Bismillahir Rahmanir Rahim. Mashekhe, wachungaji, lakini mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, shekhe wetu na rafiki yetu Daktari Alhadi Musa An-Naqshbandi, mkuu wetu wa wilaya, lakini pamoja akina mama wetu, mashekhe na maulama na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati al-Islam al-mubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nadhania la kusemwa hapa ni mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa mkusanyiko huu na kwa hadhira, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imeonyesha chini ya mwenyekiti wake kwamba haitaki kuzungumzia maridhiano na amani kama nadharia. Imetaka izungumzie maridhiano na amani na upendo na mshikamano ndani ya ardhi ya Tanzania kwa vitendo. Na hili mnaliona kwa macho yenu mawili. Jambo la pili, nilipoona nuru inafanya kazi yake na watu wote wamesimama mpaka mchungaji akasimama, nikakumbuka sisi Wazaramo, mila zetu na taratibu zetu tulivyokuwa tukimpa nguvu Alhaji, tulikuwa tukimuenzi Alhaji. Alhaji alikuwa akirudi kutoka Makka, kitu cha kwanza kinachofanya ni hadhara ya kumkumbuka Mtume Muhammad. Kwa hivyo leo Sheikh Alhadi umeturudisha kwenye mila zetu za Kizaramo na mila zetu za Kipwani, kumkumbuka Mtume Muhammad katika kila Allahumma salli, katika kila jambo kubwa na dogo. Mungu akubariki, Mungu akuweke na aipe nguvu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa sababu ina malengo mazuri na malengo mema. Asanteni sana na mbarikiwe.
Shukran Fadilatu Sheikh Ahmed Jalala, yeye akitoa salamu. Huyu ni mjumbe wa idara ya dini ambaye mkurugenzi wake pale mchungaji.